Nimekuja hapa pia kuongeza sauti yangu kwa yale Musalia ameongea. Na mimi jambo la kwanza ningeshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Tulikaa kama chama ANC kule, Mheshimiwa akiongozwa na senator na wajumbe wote kule Karen, tukapitishwa through na wao mawakili. Tukaangalia sehemu fulani kuna makosa kidogo kwa hii katiba. Tukatuma jenerali wetu Musalia Mudavadi, enda kule Bomas na utaje hayo the shortcomings. Musalia alifanya hivyo, akaitwa na rais, wakakaa kule Ikulu, wakafungua window ya those changes. So hii amendment tukisukuma hii BBI tukienda kule mashinani, Musalia must be given credit. Tuseme hii amendment ni ya Musalia Mudavadi. Na tukitumia hiyo nafasi kusema hii ni amendment ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tuambiane ukweli jameni. This is a season ya politics. Referendum is politics. 2022 is politics. We must capitalize on the referendum to market Musalia Mudavadi as our presidential candidate. Akienda Mombasa anasema Musalia ndiye alibadilisha hapa. Akienda Kakamega, Musalia ndiye alibadilisha hapa. So hii utamu ya katiba ni utamu ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, incoming president of the Republic of Kenya. Pana mwachie watu wengine wachukue credit, walikuwa wapi when Musalia was pushing? Saa hii deputy president who tried to push again hizo changes hakukaa kwa ile mkutano Musalia alikaa. So don't tell us he was part of these changes. The sweetness of the BBI is a result of our party leader Wycliffe Musalia Mudavadi. That is a fact. Tutumie pana kuambia sisi hatutikampeni Musalia. Mimi nikienda referendum naenda kukampenia Musalia for presidency. Kwa sababu hii referendum itakuwa slightly non-contested. But Ruto, declare your stand. Tell us kama unataka uende no, uambie Wakenya unataka kwenda no. Kama unataka kusupport, useme unataka kusupport. Sisi tutapanga laini nyuma ya Musalia na tusukume ball mbele. The solution this referendum has given us as members of parliament. Unajua tulikuwa tunaenda home wote. Afadhali mimi na kanaitwa retirement benefit kidogo. Mimi na Mheshimiwa Bunyasi kitu tulikuwa tunaenda home because advisory had been given to the Chief Justice of the Republic. Aliandika kwa president, dissolve parliament because tumeshindwa kupitisha two-third gender rule. Si ni ukweli? That's a fact. So the solution Musalia umetupatia, hii BBI is going to sort out that mess ya gender rule. Kama nyinyi mnaona namna gani? Eh? Sisi tukiamua hapa kama ANC, kwa sababu mimi mtoto wa pastor huwa siongee maneno mingi, ukitoka tu hapa, wewe ni General Musalia, unasema the sweetness in BBI is Musalia Mudavadi. Musalia huyu alikuwa amesukumwa sana na majamaa wengine mnawajua. Mimi najua jamaa walijaribu kuniletea pesa nyumbani 17 million, anasema chukua chama kutoka kwa Musalia, nikamwambia ngo, sichukui hiyo chama, chama mdosi ndio huu. Walikuwa nataka kusukuma Musalia aende aseme no. Mimi nikamwambia Musalia, hawa jamaa wamekutime sawa sawa. Ukienda tu useme no, 2022 watakunyorosha. Lakini saa hii Mwenyezi Mungu, mamangu alikuombea vizuri sana. Mwenyezi Mungu akakupatia ujasiri, ukakaa na uhuru. Saa hii you stand tall among all Kenyans. Finally, there are only three presidential candidates in this country. My friend, kufanya name recognition ya president is not easy. Naona gavana wangu Oparanya anasema, nyako bako president, naambia Oparanya. Wewe unajulikana beyond Kakamega kweli? Ukipeleka Oparanya kwa street hapa Narok, hata akitembea kwa mguu hata atajua ni Oparanya kweli. Lakini Musalia akitembea kwa street huko, anasema, oh, that is Musalia, I've seen Musalia. There are only three presidential candidates. One is Musalia Mudavadi. Two is Raila Odinga. Three is William Ruto. Angalia hao watu wote, weka kwa ratili. Na hii corona na uchumi maribika. Kwa hao watu nani anaweza sort uchumi? Musalia. The rest two are extremists. Nyasaye abalinde. Mungu asaidie.